Na football na minong'ono ya hapa na pale imekuwa mingi sana, iliyotufanya tukutane na Dos Mohamed siku ya leo ikiwa ni tarehe 29, kama nitakuwa niko sawa, tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2025. Hali yako iko vipi Dos Mohamed?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa sawa, niko vizuri. Kitambo kweli kimepita, mambo yako vizuri kabisa, bila shaka
Mambo yako vizuri kaka? Mambo yanakwenda. Unaona kaka, kazi unayofanya si haba.
kubwa, kazi ya kitaifa hii.
Kazi ni kubwa. Uko vizuri lakini mambo yanaenda vizuri Dos kabisa,
Wizi Sports, namshukuru Mungu, niko sawa sawa kabisa kabisa, 100%.
100%. Dosa, sijui niliweke vipi, lakini hivi sasa wengi wanakuona kama mwanamichezo kwa maana ya kwamba umekuwa una uwezo wa kuangalia mpira na kutoa maoni yako kadiri ya vile ambavyo umeutazama mpira kwa dakika 90. Tuanzie kwanza hapa lililotokea siku ya jana, alafu tutaenda kwenye yale ya mengineyo ambayo yapo na minong'ono imekuwa mingi sana. Dakika 90 za uwanja wa KMC, Simba Sports kwa Singida Black Stars, kwako ulizitazama vipi?
Ya kwanza nishukuru leo nazungumza na Wizi Sports.
Okay, endelea.
Long time ago. Mechi nimeiangalia Simba vs Singida Black Stars. Mechi ilikuwa ni nzuri sana kwangu. Mechi ilikuwa ya kuvutia sana kwangu. Kubwa zaidi Simba ameshinda. Nimempongeza kwa namna moja ama nyingine. Unajua haikuwa rahisi Simba kushinda. Moja ni kwa sababu Simba ametoka kwenye mashindano makubwa ya CAF Confederation na ametoka kucheza finals akiwakilisha wana Simba, lakini pia akiwakilisha Watanzania wote.
Kabisa.
Niliwahi kusema issue ya finali, na hapa nakazia zaidi Wizi Sport, zaidi issue ya finali ya timu yoyote ikicheza mashindano ya kimataifa ni masuala ya Kitanzania nzima,
Unapigilia msumari sasa. Okay. Hilo ni swala la kitaifa sasa.
swala la kitaifa.
Okay. Maana mbali ya bendera ya timu, taifa litatajwa.
Ndio maana nikasema Simba ametoka kuiwakilisha Simba, lakini Simba pia ametoka kuwakilisha Watanzania wote wanaoishi kwenye nchi, wawe wa Namungo, wawe wa Azam, wawe na Coastal Union na timu nyingine, wote wamewakilishwa na Simba.
Okay. Ni jumla ya timu zote.
Nimesema wawe wa Namungo, wawe wa Azam, wawe wa Coastal Union na timu nyingine zote.
Naam. Naam. Okay.
Kuna haja ya kuzitaja?
Zinajulikana. Zinajulikana.
Kwa hiyo Simba amecheza vizuri sana kipindi cha kwanza, sana sana. Kipindi cha pili Simba kuwa kwenye kiwango kibovu. Inawezekana kwa sababu ya fatiki ndio imemsumbua zaidi.
Okay.
Lakini kipindi cha kwanza alikuwa ni kwenye superb sana kiwango chake. Joshua Mutale kwenye kiwango bora. Yusuf Kagoma kwenye majukumu yake kama kawaida. Fabrice Mwamba Ngoma kwenye utulivu wa hali ya juu ameiweka timu vizuri. Lakini kipindi cha pili Simba amekuja tofauti na ameonyesha fatiki ilivyomsumbua, poor performance.
Kwa kipindi cha pili tofauti na alivyoanza katika kipindi cha kwanza.
Ya, kwangu mimi
Naam, Dos Mohamed.
Dosa Traore.
Sasa hivi unaitwa Dosa Traore.
Mebatizwa hilo jina. Dosa Traore.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni kama vile wana army, inaitwaje?
Ndio hiyo, ndio hiyo hiyo. Wameshakuelewa watazamaji wako. Mwanajeshi mmoja huyo. Mwana mapinduzi.
Aise. Sawa Dosa. Tulikuona visiwani Zanzibar na ulikwenda kushuhudia fainali ya mkondo wa pili ya Simba Sports kwa RS Berkane. Lakini pale kumeibua hisia mseto kwa mashabiki wa Young Africans. Dhahiri shahidi tulizungumza na Nasoro na alilizungumza pasi na kutarajia kwamba Dosa ni moja ya nafahamu ni mwanachama wa Young Africans, shabiki wa Young Africans, lakini alishinikiza ile hali ya sintofahamu iliyotokea uwanjani kwa maana ya mashabiki wa Young Africans kunyanyaswa ndani ya uwanja. Kwanza ni moja, ni kweli wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale mlioshinikiza lile swala kuwepo.
Huko kwenye penalty hujaniuliza mechi ya Simba.
Yaani kwa jinsi ulivyoenda nikadhani haujaziona hizo penalty. Basi tuanzie hapo kwenye penalty, ilikuwa ni penalty halali au sio halali? Zote mbili.
Unajua rafiki yangu Jafe, msingi mkubwa wa kukutana mimi na wewe leo ni mechi ya jana.
Ni mechi ya jana.
Mechi ya jana tu. Hayo mengine ni mengineo kama ulivyosema.
Mambo ya ziada.
Ya.
Okay. Turudi basi hapa kabla ili tuliweke swali la akiba. Zile faulo mbili alizochezewa Jonathan Sowah. Sahihi dhahiri shaili ilikuwa ni mikwaju ya penalty. Hersi Sassi alimeza filimbi, ama ni dhahiri shaili sasa Simba wameonyesha ubaya ubwela kwamba wanao uwezo pia wa kucheza na waamuzi ili matokeo yawe upande wao.
Yote yamewezekana. Refa amemeza firimbi, lakini Simba ameonyesha ubaya ubwela. Unajua maisha yanategemeana sana. Inawezekana ikawa wanahabari wanawategemea watu kuendesha taarifa zao, lakini kana sisi tunategemea wanahabari kupeleka taarifa zetu sisi. Mimi nakiri kabisa, referee wa jana amewanyima Singida Black Stars penalty mbili.
Penalty mbili za wazi kabisa,
Clear, so clear, tena very clear penalty.
hazihitaji kupepesa macho.
Na hili jambo tumeshazungumza sana kuhusiana na waamuzi. Shida ya Tanzania, unapokwenda kunyoosha rula watu wakuita wewe ni chawa.
Okay, ndio changamoto ya walio wengi.
Shida ndio Watanzania wengi wako hivyo. Lakini mwamuzi Hery Sasii mechi kwenye yale matukio mawili aliyashindwa kuyangamua.
Unaamini kwamba alishindwa kung'amua?
Mimi naamini kwa sababu Hery Sasii ametaka kubalance story.
Kwamba alishindwa kung'amua?
Leo baadhi ya mashabiki sisi wa Yanga mfano tunalalamika, tunaona ni namna gani Hery Sasii amepa faida Simba. Lakini Jafe, ukienda ukisoma kumbukumbu vizuri unakuja kumuona Hery Sasii ndio refa aliyefungiwa kwa sababu ya kuibeba Yanga.
Makosa aliyomfanya Hery Sasii afungiwe ni kuibeba Young Africa.
Ya mechi ilikuwa zidi ya Azam misimu mitatu minne nyuma. Watu wa historia watakumbusha.
Watu wepesi kusahau pia, ukumbuke. Wepesi kusahau.
Hii tena hii mechi iliibua hisia kubwa sana kwa afisa habari wa Azam.
Babu Zaka
Alipiga kelele sana, mwisho wa siku michezo ya mwisho bodi ya ligi ikamfungia Hery Sasii. Moja refari bora sana kipindi kile. Na ndio refa kwa anachezesha hizi dabi. Sababu ya Hery Sasii kutoka kwenye dabi ni kwa sababu aliwahi kuwanufaisha Yanga, alafu bodi ya ligi ikamfungia. Kwa hiyo jana Hery Sasii ame balance story.
kwamba na yeye kuna kitu anakihitaji.
Marefari wanaishi kwa ajili ya hizi timu, si ndio? Kama nyinyi mnavyoishi kwa ajili ya story za hizi timu, na marefari wanaishi kwa sababu ya hizi timu. Refari hawezi akategemea mshahara kutoka bodi ya ligi.
Na hakuna mshahara, kuna posho tu.
Posho sasa unategemea nini?
Mshahara hakuna.
Lakini wana Yanga na baadhi ya mashabiki wengine wanokubali kama Hery Sasii mechi alishindwa kutoa penalti mbili, na wao pia wanapaswa kumlaumu Hery Sasii kwa kushindwa kumpa Kevin Nasho red card.
Alistahili kupewa red card.
Jana Kevin Nasho, busara ya mwamuzi, baada ya kucheza madhambi mara kwa mara akampa yellow card, akaendelea kurudia, mwisho akaenda kumfuata kama friend, bwana acha mdogo wangu.
Naam. Kamkanya.
Lakini alistahili kumpa red card kipindi cha kwanza kile kile. Mwamuzi akaja na ni kocha akamwambia basi pumzika hii mechi. Lakini sio faa. Kipindi cha kwanza kilikuwa bora sana kwa Singida Black Stars. Nimewapongeza sana kwa namna walivyocheza.
Umeonekana utofauti Dosa kwenye mechi hii ya Simba ambayo tumeishuhudia jana na mechi ambayo Young Africans walicheza hapo hapo na Singida Black Stars. Ulichokibaini ni nini baina ya Singida Black Stars iliyocheza na Simba Sports na Singida Black Stars ambayo ilicheza na Young Africans?
Hakuna mtu asofahamu kwamba Singida Black Stars na Yanga wanaubia. Hakuna. Tutaweza kukataa kwa sababu ya hisia zetu, mihemko yetu. Lakini Yanga na Singida ni partnership.
Sasa ubia wao hapo ndo tuna kwenye kutangaza kinywaji cha bosi hapo.
Achana na hivyo tu, achana na hivyo tu. Mlezi wa Singida Black Stars ndiyo mjumbe wa kamati kuu ya Yanga.
Okay. Kwa kuna mazingira
Na ndio maana unamuona Singida inakuwa ni rahisi kukaa Victown kufanya mazoezi. Mbona Simba haendi kukaa pale?
hawezi,
Mbona Coast haendi kukaa pale?
haiwezekani.
Sijui umeelewa vizuri.
Kwa ubia ndo unarahisisha mambo.
Na ni kawaida. Hata kuna timu zinaubia na Simba. Braza zamani, sikiliza, kipindi cha nyuma Yanga ilikuwa ikimfunga Namungo.
Lakini haziendi Bunju kufanya mazoezi.
Ni story kama vile amechukua kombe
Inakuwa ni jambo kubwa.
kubwa.
Lakini sasa hivi mbona inafunga Young Africans?
Namungo sasa hivi imeporomoka.
Imekuwa chukuchuku.
Si umeelewa vizuri?
Okay.
Lakini hata hivyo kuna ongezeko kubwa la wachezaji wa Yanga kuwa bora. Lakini kitendo cha mechi ya jana Singida Black Stars kumchezesha mchezaji mmoja mzawa ni dhahiri shairi walitaka kumzuia Simba Sport Club.
Yaani kikosi kizima kuwa na Kelvin Nashon.
Tanzania mmoja tu, sio rahisi brother. Sio rahisi.
Rais. Dhahiri shali ile dau lilowekwa alikuwa analihitaji.
Sina kumbukumbu kama waliwekewa dao.
Ipo minong'ono, nimeona Ahmed Ali anasema milioni 200 ilikuwa imewekwa mezani.
Sijafuatilia.
Wakunje kibindoni ile fedha atakapombabatiza Simba Sports pale. Walau hata akitoka sare.
Kwa hiyo yani kwamba milioni 2 kapewa na Yanga.
Sasa sijajua milioni 2 sio wana uongozi bana,
Kwa hiyo ndio hivyo. Yanga na timu zake na Simba na timu zake. Yanga na marefari wake na Simba na marefari wake. Lakini sasa hivi Simba ameshika mpini kwenye ligi yetu. Lolote litatokea.
Kwa hiyo unataka kuniambia ubingwa umetenganishwa na mstari mwembamba sana baina ya Simba kwa Young Africans.
Mno. Kama uzi wa sindano.
Lazima ulambe ndo uingie.
Na wasipokuwa makini Yanga watampa Simba ubingwa.
Young Africans.
Ya, wenyewe.
Sasa mechi zilizosalia unadhani una shaka dhidi ya Young Africans kuchukua hili tena nyingine?
Ili Yanga achukue ubingwa ni lazima akacheze tarehe 15.
Hilo haliepukiki.
Bas, yani hilo tu. Lakini usimtegemee Singida akamzuie Simba. Simba kabakisha mechi ngapi? 3.
Tatu,
Na nani mwingine?
ana Kagera, ana Ken Gold na Young Africans wenyewe.
Mechi hapa Dar es Salaam zimeisha.
Mbona kama unamaliza jambo kirahisi Dosa,
Jafe, mpira wetu wa Tanzania mimi nimeustadi muda mrefu. Nimeujua, namshukuru Mungu. Hizo mechi zimeisha.
Hapa Dar es Salaam hakuna longolongo.
Hapa Dar es Salaam zimeisha. Hakuna longolongo. Ndio maana nikasema hivi, ili Simba sio bingwa ni Yanga kupeleka timu tarehe 15.
Kwa silaha pekee iliyobaki ni Young Africans wao wenyewe kwenda kucheza. Ndicho kilichosalia.
Bas. Hii hatuchezi, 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 Simba bingwa.
Unaongea maneno ambayo najua wengi kuyapokea ni ngumu.
Watakubali.
Yaani hapo Dosa wengi sasa kuyapokea.
Dosa Traore sema.
Sasa hapo kwenye udosa Traore ndo ambapo wengi wanakuwa na mashaka na Dosa Mohamed. Kweli Dosa ni mwanachama wa Young Africans, ni shabiki au hivi sasa kuna watu ambao anawazungumzia ili anufaike? Mimi nataka hapo. Nataka hapo kwa sababu wanayanga wenyewe wanaonekana kukurushia wewe mawe. Ni kwamba unaoyazungumza amekuwa ni mwiba kwao, unazungumza ukweli ambao hawataki kuupokea, au ni lipi lililopo nyuma yako ambalo wengi hatulifahamu?
Jafe,
Na
kwenye maisha yetu ya Kitanzania, ukiwa unasema ukweli alafu hauna pesa utaitwa chawa.
sema ukweli, fedha una, unaitwa chawa.
Wewe chawa.
Okay?
Sio, unaelewa vizuri hapo? Lakini ukiwa una pesa,
Na pesa
ukisema hata wewe ni Mungu watu watakuamini.
kwa sababu unacho kitu.
Sababu unacho kitu. Na ndio maana baadhi ya mashabiki wenye akili kubwa hawanielewi
Ila wenye akili ndogo ndogo wanaelewa.
vizuri sana.
Okay.
Wenye akili kubwa ndio wale wanaoimba Dosa sije kwenye mechi zetu.
Naona
Wenye akili kubwa ndio wale wanaoimba Dosa futwa wanachama.
na hujalipia kadi ya wanachama
Wenye akili kubwa, kwanza tumegundua, nimechunguza kwenye nani, nimeona Dosa hajalipa kadi ya wanachama.
miezi mitatu.
Kadi inalipwa kila baada ya mwaka.
Huyu anasema miezi mitatu anakuwa
Ana akili kubwa. Ana akili kubwa.
na ada ya mwaka ndio ile 27,000 kama nitakosea, 24,000.
24. Inawezekana hata damu yake mwenyewe hajui tunalipa shilingi ngapi.
Okay.
Lakini kwa sababu ana akili kubwa, tunapaswa kumsikiliza,
Kwamba Dosa mdaiwa.
tunapaswa kumwamini kwa sababu ana akili kubwa. Watu wenye akili ndogo wamekaa pembeni wanasubiri hatima ya Dosa. Je, kitatokea kila alichokisema?
Atapigwa.
Lakini Jafe, wewe una imani yako.
Kabisa.
Na mimi nina imani yangu. Imani yangu mimi inaniambia hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua.
Na dunia itakosa radha kama wote wakiwa sawa.
Hawawezi wakawa sawa walionacho na wasionacho.
Na wasiona.
Wanaoona na wasioona hawawezi wakawa sawa. Na ndio maana yule mwenye akili kubwa amesema Dosa futwe wanachama. Unajiuliza tu, anapata nguvu gani ya kwenda kusema kwenye vyombo vya habari Dosa futwe wanachama? Yeye ni nani?
Ni mwanachama kama ulivyo wewe
Una uhakika na mwanachama?
wa Young Africans,
Wewe una uhakika?
kwa sababu niliiona kadi ya wanachama. Sasa sijajua ni wanachama hai au sio hai, kwa sababu sipo kwenye mfumo wa Young Africans.
Yeye yupo kwenye mfumo.
Ana uwezo wa kuona, kwa sababu aliniambia kuna hivi sasa mambo yameboreshwa.
Hivi Jafe, familia ya mkurugenzi wa wanachama wa Yanga ndugu yangu Samir,
Ibrahim Samuel.
si ndio? Wametumia nguvu kubwa kumsomesha. Inawezekana wameuza vitumbua, inawezekana wameuza karanga kuhakikisha kijana wao anafika hatua ambazo wamefanyaje?
Amefika hivi sasa
Fika hivi sasa. Anakuja kuongozwa na mtu tena kupigiwa kelele.
kwamba Dosa afutwe wanachama.
Sasa kuna tofauti gani kati ya anayejua na asiyojua?
Okay.
Yaani mtu umesoma darasa la 4, unakwenda kumwambia mtu ambaye amefika university mfute wanachama.
Atakuelewa na ada yake ni muhimu katika club.
Yeye anajua sifa ya wanachama.
Hajatuelewa.
Lakini kuna tofauti kubwa kati ya mwanachama na influencer.
Tofauti yake ni nini? Mhamasishaji na mwanachama. Tofauti yake inakuwa wapi Dosa?
Umeshasema muhamasishaji. Hata jambo likiwa baya atasema ni zuri.
Anahamasisha
Hata jambo likiwa jeusi atasema jeupe, kwa sababu anahamasisha. Lakini ukija kwenye level ya wanachama, level ya wanachama ina misingi yake, ina taratibu zake.
taratibu zake kanuni.
Sifa ya kuwa mwanachama ni kuhakikisha klabu yako inatoka chini na kwenda juu.
Okay.
Sifa ya kuwa mwanachama sio kwenda kwenye media kusema hatuchezi ng'oo. Na ndio maana wengi wao waliojisajili kuwa ni wanachama wa klabu wana akili sawa.
Na hawapo katika mkumbo wa kukurupuka. Kwa hiyo Dosa Traore tumuunganishe na Magoma. Na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza dhahiri shahiri lazima timu iende uwanjani na dabi ichezeke. Yaani naona idadi ya wale watu wa Young Africans ni wachache wanaokubali kuliko wengi wanaokataa. Sasa hili ambalo lilitokea, nitarudi nyuma baada ya mechi kumalizika ya fainali mkondo wa pili, niliona dhahiri shahiri wahamasishaji wakisema wanamuomba Engineer Hersi kwa haraka iwezekanavyo aitishe mkutano ili waombe timu iende uwanjani. Sasa unaona mazingira yanatengenezwa kwa ajili ya kuwarudia tena kisaikolojia wanachama ambao tayari walishajua kwamba mechi haichezwi, ili waweze kurejea kwenye mchezo kuwa mechi itachezwa.
Mimi Magoma mzee sijamsikia.
Hujasikia? Basi mfuatilie utaelewa.
Nitajitahidi sana kumfuatilia.
Mfuatilie, maana naye ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza mfano wa kile ambacho wanakizungumza sasa.
Hivi Jafe, ikitokea tuja kwenda uwanjani, TFF ikampa kombe Simba, athara ni ya nani?
Hiyo sasa itakuwa ni ya jumla, kwa maana ya kwanza klabu, pili wanachama, tatu mashabiki.
Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kupata hasara.
Sio kusudi la Young Africans kupata hasara.
Sisi tumechagua viongozi kwa ajili ya kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Na moja nchi ya ahadi ni kuhakikisha klabu inachukua kombe kila mwaka, kila msimu. Ni kuhakikisha tunakwenda kucheza hatua kubwa kwenye bara la Afrika. Ni kuhakikisha klabu yetu inajulikana dunia nzima. Hiyo ndio sababu leo tukaenda kumwambia Engineer Hersi, wewe unafaa kuwa kiongozi kwenye klabu. Jafe, unanielewa?
Nakuelewa.
Unanipata?
Nakupata vizuri.
Tunakatwa, tunampa Simba ubingwa. Na kama tusipocheza ni dhahiri shairi Simba lazima awe bingwa.
Halipingiki.
Na kama tusipocheza kuna kanuni.
Kwamba huyu binadamu anatakiwa akatwe alama 15. Si ndio?
Kabisa.
Hasara kwa nani?
Hasara kwa klabu, na kuna faini pia hapo atatakiwa kulipa licha ya klabu.
Hasara ya nani? Kwa hiyo sisi unataka kuniambia tumepeleka viongozi wetu madarakani kwa ajili ya kutupa hasara?
Alikuwa kusudio la wanachama
Nilimsikia mwenyekiti wa wanachama kanda maalum wa Dar es Salaam alikuja kuzungumza vizuri, akasema klabu hii sio Engineer Hersi, klabu hii sio Arafat Haji, hao wote ni viongozi wa ngazi za juu, lakini amemwambia sio klabu, akasema hii klabu ni ya wanachama.
yao wa Young Africans, na wewe ukiwemo.
Nyie hamkusikia yale maelezo? Na Magoma kiwemo.
Tuliweke sawa. Magoma atambui huu mfumo. Magoma sio mwanachama. Magoma huu mfumo hautambui. Mfumo huu hautambui kabisa. Yeye hayupo. Mwanachama ni wewe. Yeye yule bana ni mkereketo. Unajua sasa yule mkereketo.
Hatari sana. Wewe Magoma kumbe amenizidi mpaka mimi.
Awe kuacha mbali bwana.
Wewe kama mimi ni mwasi, Magoma mwasi mara mbili.
Yule ufiki kaka. Pale bado sana kaka pale.
Hatari. Basi sasa hivi naanza kumfuatilia mzee Magoma.
Mzee anataka timu iende uwanjani bwana. Longolongo hataki. Yeye kanyoka. Timu iende uwanjani.
Jafeti, tutakubali. Si ndio? Bodi ya ligi ina upendeleo inafanya. Mfano jana mwamuzi ameipendelea Simba, si ndio?
Dhahiri shahiri.
Hakuna mtu ambaye hajaona. Wana Simba wanaweza wakatetea kwa sababu wamepata alama tatu. Wana Simba wanaweza wakatetea kwa sababu wamefika kwenye hatua za kukaribia ubingwa wa ligi. Lakini sisi ambaye tumeona Hersi Said amewapendelea Simba, ni timu gani ambaye haija kupendelewa na referee?
Hapo unajiuliza sasa.
Na kuuliza wewe sasa.
Ambazo utakuta kina Kagera, kina Ken Gold huko au yuko
Haja kupendelewa. Ken Gold juzi Bwezi kafunga goal offside la pili.
kumbe na wenyewe wanufaika.
Unajua shida kubwa, nyinyi wanahabari mmejitoa kwenye vilabu. Yaani nyinyi mnaona ni dhambi wewe kuwa ni shabiki wa timu fulani. Unakaa tu kimoyo moyo unaumia. Kuna nyakati na nyinyi wanahabari mtupe mchango wenu kwenye kuzungumza.
Unaugulia maumivu ndani kwa ndani kwamba ukemee au fanyeje,
Mtoa tu maoni.
kwamba mwamuzi alichofanya si sahihi.
Si sahihi.
Lakini sauti yako inasikika pia, hata wewe ukisema kwamba si sahihi inakwenda mbali zaidi.
Sisi tunawawakilisha watu ambao hawapati dhamana ya kuzungumza na Wizi Sports.
Kabisa, kabisa.
Si mnaona vizuri? Yafe. Sisi kama Yanga tuliwahi kufunga goli la mkono pale KMC msimu huu,
Msimu huu lakini likawa goli.
ikawa goli na tukashangilia na tukasema this is Yanga, si ndio?
Nobody can stop it.
Tukasema hayo maneno. Tushaye kufunga goli pale kana Stomfa mkubwa Baleke,
Lakini likapeta.
na ndio tupa alama tatu hizo hizo. Isha kucheza mechi ya Simba dhidi ya Yanga ikawa ina kelele nyingi kwamba sijui Kibu kanyuma penalti mbili. Sijui unakumbuka ile mechi?
Kayoko kafanya mengi sana.
Kayo ndio maana nikasema issue ya waamuzi ipo kwa timu zote, lakini Yanga na Simba inapata favorite zaidi. Na hakuna timu yoyote hapa ambayo haija kupendelewa na referee. Either kwa kununuliwa, either kwa kushindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Nakuelewa vizuri Dosa.
Utaelewa.
Nakuelewa vizuri.
Watu wenye akili ndogo wanaelewa.
Okay.
Lengo letu sisi kama club, kama wanachama, ni kuhakikisha tunakwenda kufikia rekodi ya Simba kuchukua ubingwa mara 4.
Na unaiona msimu huu.
Lakini watu wachache wanatoka hadharani wanasema tucheze ngo.
Ina maana unampa nafasi sasa wewe.
Ukisema tucheze unampa Simba ubingwa.
Unamrahisishia.
Na ndio maana leo hii ukiwasikiliza wana Simba wanakuambia moja ya jambo ambalo tunalitamani sisi kama wana Simba, wao sio sisi. Maana hapa pia ikaleta
Mkanganyiko
wao kama wana Simba wanasema tunatamani Yanga silete timu tarehe 15.
ili iwe rahisi.
Hiyo ni rahisi kwao.
Wachezaji wasichoke kiasi hicho.
Moja jambo ovu ambalo tutakalolifanya ni kushindwa kupeleka timu uwanjani.
Ushauri wako Dosa. Mimi na imani kila unachokizungumza kinaonekana na hata kwenye magrupu pia wao wenyewe huenezeana taarifa.
Umepata wasaa labda wa kukutana na Engineer Hersi kwa maana ya ngazi ya juu ya mwisho ya uongozi wa Young Africans. Wewe kama mwanachama, sikuweki kwenye ushabiki, utamwambia mambo gani matatu muhimu kama sehemu ya ushauri, mambo matatu muhimu kama sehemu ya ushauri dhidi ya dabi ya tarehe 15
Wakati anakuja anataka nafasi ya kuwa kiongozi wa klabu, alituhakikishia kwamba mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapa maendeleo wana Yanga, si ndio? Hakuja pale kwa ajili ya kutuletea hii mizozo. Sitomshauri mambo matatu, ila jambo kuu nitakalomuomba kumwambia ni kuhakikisha sisi tunachukua ubingwa msimu huu,
kwa mechi zilizosalia ikiwemo na ya Simba Sports?
ni kuhakikisha tunachukua ubingwa msimu huu 24-25.
Tupo kwenye ardhi tukufu inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 15 mwezi wa sita.
Huwa kwamba
Leo tunahesabu 29, msalia wa siku mbili kuingia mwezi wa sita. Tutazihesabu siku 14 ambayo ya 15 ndio itakuwa ya mchezo husika. Dossa ametoa ushauri wake kwa Engineer Hersi Said ambayo ndio ngazi ya mwisho ya uongozi wa Young Africans. Mimi hapa sina tena swali ambalo naweza nikalielekeza kwa Dossa. Majibu yote ameyatoa. Wewe tu sasa na hisia zako unaweza ukang'amua umweke upande gani, ila kwa namna alivyoelezea sidhani kama kuna swala la ukigugumizi, ila ukiweka hisia ndo unaweza ukamuona ni mamluki. Nyuma ya kamera ni mtu imara sana Augusto Tabibu. Dossa, wadau wanaokufuatilia wanaokusikiliza ni wengi, wape neno tu la mwisho kwa kumalizia.
waendelee kuniombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Vita ni vikubwa,
Anza kupigana vita au vita ya maneno?
vita ya maneno ni kubwa.
Vita ya maneno kuna muda inakutoa mchezoni
Ya.
kama binadamu.
Nimesikia shabiki mmoja, na ile niliseme Jafe,
Usije ukaliacha.
serious kabisa, ili mimi niliwaambie jeshi la polisi,
Kuna nini?
shabiki mmoja ametoa maneno makali kwenye mitandao ya kijamii, anasema Dossa akija kwenye mechi zetu tutamuua, Dossa akija kwenye mechi zetu tutampiga. Jeshi la polisi tunatishiwa maisha.
Unapaswa ukaripoti kwanza, maana jeshi la polisi lina taratibu zake.
Mimi nakwenda kuripoti.
Jeshi la polisi lina taratibu zake
Jafe, nisikilize, mimi nakwenda kuripoti
juu ya hiyo kauli iliyo.
juu ya hiyo kauli.
Okay.
Mtu huyo yupo,
Achukuliwe hatua.
nchi inaongozwa kwa kikatiba na kisheria. Haiwezekani kama umepata nafasi ya kuzungumza na Wizi Sport unatoa tu maneno. Uhuru usipitilize.
Sivuke mipaka.
Wewe unasema akija kwenye mechi zetu tutampiga, tutamua. Nimekwenda pale nikifa na jambo jingine.
Wataanza na ile kauli, lakini iwe dawatini sasa.
Mimi nakwenda kuripoti. Siwezi. Sisi ni wadau wa mpira wa miguu. Tunapambana kuhakikisha mpira wetu unakuwa kama nchi. Leo shabiki anakwenda kumwekea mwenzake mikwara. Yeye ni nani?
Ni shabiki
Ana haki gani?
ya kushabikia timu anayoipenda,
Kwa hiyo mimi sina haki ya kushabikia timu ninayoipenda.
wanaona unakwenda nje ya utaratibu wao.
Jafe, pelekeni salamu hizi.
Naam. Salamu zikufikie ewe uliotoa hiyo kauli kwamba Dossa hatua atafuata taratibu za hatua za kisheria, kwa sababu kauli ni tata na hofu yake ni dhidi ya vita ya maneno ambayo yanazungumzwa. Lolote litakalotokea, basi jua kwamba muhusika amelifahamu na atalipeleka kwenye mahala husika. Mimi